Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika nikukaribishe leo nakupa taarifa kupitia Simamia TV. Endelea kutufuatilia. Sasa hapa mkoani Kagera katika wilaya ya Ngara, kata ya Kabanga, ambapo kupitia kamati ya siasa halmashauri ya Ngara ya Chama cha Mapinduzi yani CCM wametembelea miradi mbalimbali katika kata ya Kabanga, lakini kubwa zaidi ni kile alichoongea na kuuliza maswali, ambapo swali lake lilienda kwa mwalimu mkuu wa shule ya Kabanga Sekondari, ambapo aliuliza kuhusiana na swala zima la wanafunzi kulawitiana, lakini hoja yake ilibezi kwenye upande wa namna ambavyo wanafunzi wanalala vipi, na hii ni baada ya kuonekana kukosekana kwa mabweni ya kutosha kwa wanafunzi wa bweni na sehemu ama vitanda kuchangia kitanda kwa wanafunzi hayo. Haya ndio yalikuwa ni maswali na majibu.
Na swala la elimu linanihusu moja kwa moja. Nimefurahishwa sana kuona maendeleo yaliyopo katika shule ya Kabanga, lakini nijaribu kusema kwamba tuongeze shime kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri zaidi. Lakini pia kuna jambo ambalo sasa hivi na trend katika mitandao, sijui kama shule imeliwekaje vizuri ili la watoto wa mabweni hasa ya kiume kulala pamoja na haya mambo yanayoendelea ya kulawitiana, unasema sadism, mtaalamu anasema. Sasa sijui mmeweka mko nalo vipi? Maana umesema kuna msongamano wa
Kweli msongamano upo, lakini kwa usimamizi thabiti hatuna historia ya swala la ulawiti hapa, na tunaendelea kuliweka karibu zaidi kwa sababu sasa ni kitu ambacho kipo, tuseme ni cha moto kwa kipindi hiki. Kwa hiyo tunajaribu kuwa nao karibu zaidi, lakini kuna kuwaelimisha pia, tunaita counseling, tunawafanyia counseling mara kwa mara. Kwa hiyo tunapambana nalo kwa namna hiyo.
Sawa sawa. Asante sana. Mimi nafikiri ni vizuri zaidi muendelee kufanya counseling, lakini mkishirikiana pamoja na kamati za shule ili watoto waweze kujua hili kuanzia wale wadogo na wakubwa.
Lakini vile vile baada ya hapo ikaibukia hoja kwa upande kwa mtendaji wa kata ya Kabanga ambaye naye alikuwa na haya ya kuzungumza, lakini kubwa zaidi alikazia upande wa kata ya Kabanga kuweka mkakati kwamba mwisho ifikapo tarehe ya 30 ya mwezi huu, mwezi wa kwanza, kwamba wanafunzi wote waliofaulu kidato cha kwanza wanahakikishwa wanaandikishwa na kupeleka shuleni ama kuripoti mara moja. Kwa wale ambao watakiuka agizo hilo, hatua kali itachukuliwa.
Binafsi niseme kwamba kwanza ninashukuru kwa ujio wenu ndani ya kata yetu ya Kabanga. Ni kweli usimamizi wa miradi tulikuwa tukisimamia vyema, mkiona kabisa kwa uhalisia hatuna uchakachuzi ndani ya kata yetu. Lakini pia nisemee madarasa hatuna upungufu sasa hivi, lakini tunayo changamoto ya kuboresha madarasa ambayo ya zamani. Ukiangalia appearance ya madarasa ya zamani na ya sasa, utahisi labda yale hayatumiki, lakini yanaendelea kutumika yakiwa mabovu. Kwa hiyo tuliomba kidogo at least kama kutatokea fungu kwenye serikali, hayo ya zamani nayo pia yakarabatiwe, yaboreshwe, yafanane na hali halisi ya madarasa mengine. Kingine nisemee swala la kuripoti kwa wanafunzi ndani ya kata yangu. Tayari tulishapokea maelekezo na ni swala ambalo linajulikana, na kesho tu ni deadline ya wazazi ambayo tulikuwa tumepeana kwa wale ambao walikuwa hawajaripoti kufika kesho. Maana yake kesho ambaye hata ripoti tunachukua hatua kali za kisheria. Kwa hiyo nitoe wito na rai kwa wazazi ambao wako hapa kufikisha watoto kesho ni mwisho wa kuripoti kwa wanafunzi hao. Kwa baada ya hapo kitakachofuata ni sheria. Nashukuru.
Lakini pia ningelipenda kujua kutokana na idadi ambayo mlikuwa mnategemea kuipokea kwa wanafunzi wa form 1, mwitikio wake ukoje? Wameweza kupatikana kwa idadi ambayo mlitegemea au bado mnaendelea kuwasubiri?
Mpaka sasa hivi tuna asilimia karibia 85 sasa ya uripoti. 88, tuna asilimia 88, lakini hili pia naomba atalijibia afisa elimu kata kwa sababu ni eneo lake, atajibia shule mbili na ameshaelekezwa afanye hivyo. Ila wanakuja na kuna wanaohamia pia, inaonekana wanapapenda Kabanga.
Tuna zaidi ya wanafunzi 40 wameomba kuhamia Kabanga na wapo sasa, na wengine wanaendelea kuomba kuja. Form 1 hao hao.
Sasa tufanye hivi, hao wanaohamia si wa catchment area. Hapana. Tunataka hiyo asilimia unayosema iwe ni ya watoto wa hapa waliomaliza shule za msingi ndani ya kata hii, ehe, waliopangiwa kuja hapa.
Ndayiragije naye amesisitiza na kusema kuwa katika kikao cha halmashauri na kikao cha madiwani alizungumzia na kutilia mkazo swala hilo, huku akisema haiwezekani miezi yote mitatu walimu wawe wanaandikisha tu. Baadaye akasema ni bora kuwepo na ukomo wa kuandikisha ili wanafunzi wapate muda mrefu wa kujisomea na kupata kufaulu vizuri. Pata habari hii.
Nilisema kwenye baraza la madiwani kulikuwepo na mtindo kwamba tufunge usajili ifikapo 30 Machi, yaani siku 90 mwalimu badala ya kufundisha wale waliowahi, yeye anakaa tu kusajili tu. Mwisho wa siku hilo darasa, kwa mfano awali, badala ya kupanda la kwanza anakariri kwa sababu nani zile stadi za awali zimemshinda. Darasa la kwanza hivyo hivyo, hapandi la pili anakariri, kisa stadi za KK hakuzifaulu kwa sababu ya muda mrefu ni kusajili, ni kusajili. Nilitoa angalizo tusifike huko. Bahati nzuri afisa hapo umesema mwisho ni, nafikiri walinisikia, au sio jamani? Naomba twende. Nawashukuru sana.
Asante mtazamaji wa Simamia TV kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Mwafrika nilikuletea habari hii. Endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali tukukuripotia hapa wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania.